Sasa leo tuko tunaendelea na kazi kwa nyumba ya ndugu yangu, so niko naelekea huko, nimebeba hii speaker. Huwa tunapenda tukisaidiana kwa kazi tusikilize manyimbo, so hiyo napeleka speaker, angalau mvua inanyesha, lakini si mbaya, acha nifike huko tuendelee kumsaidia drywall. Unajua ni surprise, yeye mwenyewe hajui tunafanya hivyo. Yeye ameenda safari kidogo kuunda cabinets ya nyumba, so na sisi familia plus kuna jamaa wa kanisa na nasikia yeye anakuja na mwingine pia, so tumeamua kumsurprise, kumsaidia kufanya kazi kwa hiyo nyumba. So mambo ni hivyo. Ba, sasa hapa kazi inaendelea, kuna watu wengi nimekuja kusaidia.
No, it's a surprise for him.
So kuna ingine ishafanyika mara ya kwanza na inafaa kurudia mara ya pili. So kuna zingine kama hapa, sijui kama, sidhani kama itaonekana, but bado kuna tundu hapa kidogo, so inafaa kupaka mara ya pili. Hii kitu ni ya kupiga sandpaper na kuna ile pia ya kutumia na mkono. So hii venye imefanyika mara ya kwanza, nafikiri ishapigwa sandpaper zingine, na kama bado inafaa ipigiwe sandpaper tena, turudi mara ya pili kuifunika tena ipigwe sandpaper, hivyo mara mbili ama tatu. So I heard you. Nilimsikia tu akiwa hapo ndani. So where are you sanding now?
Here, all here.
Okay. So we gonna deal na sanding kwanza. Mzee anafanya kazi hapa na Jubilee. Huyu ni ndugu wa kanisa anaitwa Dennis, na huyu ni msichana yake anaitwa Rebecca. Bob anasaidia wakati wa kuosha vitu. Na Gideon anacheza na pressure. What are you doing? Are you playing with the pressure washer? Watoto.
What are you doing?
Ni Rebecca mwingine, kuna Rebecca wawili. Kuna huyu Rebecca dada yangu na kuna Rebecca mwingine, msichana wa Dennis wa kanisa yetu. Ni Hena. So kazi ni hivyo hivyo, kazi inaendelea. So ndugu yangu amesema nimsaidie na sanding. So hata nijaribu nimsaidie, angalau shida mimi sijui kutumia hii kitu.
See, you're reaching high, like this.
Yep.
It's not plugged in.
It doesn't work very good when it's not plugged in. There you go. Okay, looks pretty good. So uzuri hii ni ya stima inafanya vizuri, lakini kitu tu yenye ni ngumu ni mzito. So mikono
It's actually not very heavy.
Is it telescopic?
You don't have, you don't have to tell Joe about this, right?
As long as
Yeah. But then surprise, hatutaki kuambia ndugu yangu.
Wow.
And not only screw holes, joints too.
Yeah. Yeah. Sasa acha sisi tuendelee tuna hiyo kwanza. So mimi nimekuwa nikiendelea na hii mambo ya sanding hapo juu, nitaendelea nayo, lakini nionyeshe ingine kwanza. Wamekuwa wakicheza kwa mvua. Hi Booge, what are you working on? Let's see.
Cutting out spray foam.
Here, show us how you do it. Oh, Booge, come on.
Not good at it.
Doesn't matter.
Show me how you do it. Bye.
Ah, yeah, ameogopa kuonyesha. Hii ni kama msumeno.
Kanafanyanga hivi. So, huh?
You have to do both sides.
Yeah. Hivyo. So, yeah. Ndio hiyo. There you go. You may continue. So, huyu anaendelea hapa. Hii ndio kazi ya kupaka.
Mom, there's a mud on your feet. Ah, did you put that there? No, I was walking.
Did you do the corner? I think he started it.
Huh?
I messed it up.
You started it, right?
Yeah, you can fix it. Unajua nilianza kuunda kwa kona pale na nikaona mimi sijui kuunda ama sijui vifaa yenye nilikuwa natumia haikukuwa mzuri, sasa nikaachana naye. Sasa wacha yeye arekebishe makosa yangu, si ndio? Ndugu yao ni kama wamezoea. How many times have you done mudding? You're part of the original house build, right?
Well, I wasn't part of all of it.
Okay, what about drywall?
Most of that.
Yeah. So unajua hao hata nyumba ya baba yangu hao ndo walikusaidia kujenga. So at least wana uzoefu. Mimi sikukuwa, nilikuwa ningali niko Kenya na kina mama chini. Okay, well, I'm gonna go video somewhere else. Hao wadogo hao kazi yao ni kucheza tu.
Get all the mud away. And Odie put some way over there. And now this stream has some mud too. And I need to clean it and put all the water into the pond and fix it. And then dig it more. There's a ton of rock. There it's fixed.
So mimi hapa, mimi kazi yangu ni kuchukua video kwanza, kama ndugu yangu bado anatumia kitu ya kupiga sandpaper. So niko hapa nimekalia ngazi.
There's nothing entertaining going. 'Cause I've got my own. Zay!
I like your singing, Booch.
Huh?
I like your singing. It's great.
It's probably very off tune because I'm listening to
He's been videoing you for about 2 minutes.
No, you can barely hear it. But it sounds pretty good. It's good you're having fun.
Yeah.
So hii ndio kazi ya watu kusaidiana. Hata mzee ameona tunaweza maliza kabla lunch, lakini ingekuwa mtu mmoja ingechukua muda mrefu. Nzuri venye tuko wengi, kazi inaenda haraka. So kazi inaendelea vizuri, mambo si mbaya. Nafikiri hii room imeisha kupiga sandpaper pamoja na kuweka coat ya pili. So ndio iko inakauka, unaona color ni Hapa ni kama inaendelea kukauka hapa bado. So kazi sio mbaya. Hapa nafikiri pia wamemalizia.
If anybody runs out of mud, Dennis has a bunch.
So kazi sio mbaya. So alafu itakuwa hii yote ni kupiga sandpaper tena, alafu pengine waifanyie sijui mara mwisho tena kupaka hiyo mud. Kazi sio mbaya. Kina Mama Chimi wanakuja. Na watoto ni kama wamefurahi. At least kina Mama Chimi wamekuja. Hiyo ni mzuri. Ni mzuri. Wacha tuende tuone kazi penye imeendelea. Alafu at least Mama Jimmy, hata kama hamwezi fanya kazi bado tutakula pamoja, si ndio? So Mama Jimmy ameshaenda kuona Rebecca. Sisi tunataka kuenda.
What is yellow buttons? Huh? Yellow.
Haya, watoto twende. Cynthia, tukimbie na wewe. Hey. Judy. Hati hata mahag lakini nini?
Dirty.
Ndio painting dress. Dress imeharibika nyumbani. Sio nguo vizuri.
Na nyumba inakaa Huwezi jua.
Tumemaliza karibu yote. Karibu yote.
Imebaki na nilifikiri itachukua siku 10, lakini Namaliza leo.
Lakini layer ya pili Yeah. Yote mara moja ingine.
This one's the bathroom, yeah.
Third layer.
Na hiyo tuliweka leo sasa tu.
Umepata puppy. Na puppy nataka kukula nguo yako. Puppy sikule nguo yako. Napenda mchezo.
See, this is what you look like. Get into your work.
That's hero.
Sasa nafikiri ni mama yangu ameandaa chakula kwa wingi. Mkate, manyama, cheese, salad, mayai, mpaka na supu ya inaitwa nini, tomato soup, na salad, nini, vitu vingi sana. Vitu kwa wingi.
Just sandwiches. This time we got everything.
So, acha tungoje ngoje sasa. Watu wote wakuje, alafu sisi tukule. Unaonaje hiyo? Kazuri. Kweli kanakaa cute. Lakini kanakaa kako na mchezo sana.
Okay, come on, Zay. Don't do that. No, not that either. Don't dare.
Is he coming?
Yeah.
In here below.
Mama Jimmy anajiundia ma sandwich hapa. Kazi inaendelea. Na Cynthia
He one of those people that was at every party but never had a drink.
Jimmy yako na yake.
Just observing. I never had a taste of alcohol. Not even sip.
Judy's helping you.
Mama Jimmy anasaidia Gideon apate yako chakula. Nasaidia yeye ama ndio maana si yeye anakuanga rafiki yako sana ama? Pengine kwa sababu anajua unampeanga chakula.
It's heavy cream.
Ulimwekea mayonnaise? Gideon, what do you say?
No sugar.
Good boy. Sasa tuko tayari kukula. Mimi hata nimeanza. Kazi inaendelea. Mama Jimmy, uko sawa?
He doesn't think it's appropriate to arrest the former president or former first lady for the sake
Nzuri. Kwa sisi wote na Buji, si ndio?
He said that on
Gideon naye aseme kitu. Hata Gideon naona ako anaimba imba huko.
He was The
Cynthia bado anakula. Mama Chimia amemaliza, Papa Chimia amemaliza, Jimmy hapa anacheza huko. Acha tuende tuone mchezo ya Jimmy na Gideon.
They were way we would have shot that deer. It came at 12. Now I'm be hunting at 12.
Yep. What are you guys doing?
Bing bubbles.
Bubbles. Here. Show bubbles. Wow.
Any other way.
Hey, and there you are.
So mnaenda nyumbani?
Jimmy ndio viatu.
Mnaenda nyumbani? Sawa sawa.
Jimmy ndio viatu.
Acha kina mama Chimi waende nyumbani, Baba Chimi abaki hapa kusaidia kama tutaendelea na kazi. Endelee na hiyo kazi. But hata nafikiri video nitamalizia tu hapo kwa leo. So nimewashukuru sana wote ambao mmewatch video. Nawapenda sana. Bye.
Barikiwe.